Timu ya Kenya Police Bullets imebanduliwa katika mashindano ya CECAFA kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la klabu bingwa barani Afrika miongoni mwa akina dada baada ya kulazwa magoli 4-2 na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Queens ya Tanzania kupitia kwa mikwaju ya penalti wakati wa michuano ya nusu fainali iliyoandaliwa leo katika uwanja wa Moi Kasarani. Timu hizo mbili zilitoka sare bao 1-1 katika muda wa kawaida na wa ziada, na mikiki ya penalti ilitumiwa ili kuamua mshindi. JKT ilifunga mikwaju yake ya penalti kupitia kwa Winfrida Mzoefu ambaye alianzisha kufunga bao la penalti kama unavyotizama hapo. Kumbuka mshindi atachuana katika fainali tarehe 16 na atajinyakulia tiketi ya kuweza kuwakilisha kanda hii ya Afrika Mashariki katika fainali za kuwania ubingwa wa kombe la bara Afrika kwa akina dada.